Asante sana, asante sana Father Rupia, na ninakukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia Facebook kwamba sasa hivi tunakwenda kujifunza kitu kinachoitwa theolojia au umuhimu wa kujifunza theolojia. Ninaposema hivyo, umuhimu wa kujifunza theolojia, nazungumza nikiwa najua kwamba kuna wapinzani wa theolojia. Tunao wapinzani wengi sana wa theolojia, na tumeshawahi kufanya mijadala mingi sana kupitia Facebook. Watu wanapinga na kuponda theolojia, lakini tulichokigundua ni kwamba watu wengi hawafahamu nini maana ya theolojia. Na kwa sababu ya kutokujua, watu wamekuwa na tafsiri mbalimbali za theolojia kwa mujibu wa wanaowasikiliza. Sasa niko hapa kuwaambia Watanzania, kanisa la Mungu, watu wa Mungu mnaotaka kumtumikia Mungu kwa ukweli na uhalisia, kwamba theolojia sivyo kama inavyotafsiriwa katika jamii. Theolojia ni kitu ambacho ukikisikia ukaelimishwa utajua kwamba kumbe kupinga hakuna maana. Na katika somo la leo tutajifunza theolojia ni nini. Nitafundisha pia umuhimu wa kujifunza theolojia, na nitafundisha faida za theolojia. Nitafundisha pia athari za kupuuza theolojia. Na hayo mambo nitayaeleza bayana kwa uwazi kwa kiasi fulani, ili mtu wa Mungu uweze kujua. Tuachane na mafundisho ya kusikia. Ni vizuri kuelewa kila neno unalotaka kulifanyia kazi kama mtu wa Mungu, kama mtu unayempenda Mungu, na usichukulie tu kwa sababu watu fulani labda wana influence kwako, wanasema nini. Kila mtu wa Mungu ana nafasi ya kujitafutia kweli, kwa sababu Yesu alisema mkifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Na kwa kukosa kuifahamu kweli, watu wanajikuta ni watumwa wa watu, hawafuati neno la Mungu isipokuwa wanafuata maneno ya watu. Sasa tunatakiwa kuondoka hapo kwenye kufuata maneno ya watu, na tuwe na ujuzi wa kuhoji kila kitu, na tuweze kushika kile ambacho tumekuwa na hakika kwamba ndivyo Mungu anavyosema, na hilo neno maana inayotolewa ni sahihi. Hiyo ndiyo BCIC inajaribu kufanya, na kila kitu tunachokifanya tunahakikisha kimetengenezewa ushahidi sahihi, usio wa kuokota okota wala wa kubahatisha wala hisia za watu, ili ifike mahali tuwe na kanisa linalo tii neno la Mungu na kulifuata kama lilivyo na kuipata tafsiri sahihi isiyokuwa na maswali. Na hata mtu ukionekana unatetea hoja, una hoja iliyo sahihi na inayotetewa na maandiko kwa ujumla. Sasa hili neno theolojia, kuna watu wanaopinga, labda nianzie hapo. Kuna hisia pinzani kuhusiana na theolojia, na ukisikia mtu anapinga usifikiri kwamba hana msingi wa kupinga kile ambacho anapinga. Na kuna watu ambao wanadai kwamba theolojia inamuondoa mtu rohoni, yaani mtu alikuwa rohoni, akienda chuo cha theolojia anakuwa wa mwilini. Hizo hisia zipo na tumezisikia sana, tumezisikia tukiwa vyuoni, tumezisikia pia tukiwa mtaani. Na pia wanasema inachangia mtu kuwa na kiburi, kwamba amesoma, Kwa hiyo msomi anapata shida kuongozwa na Roho kwa kuwa anahoji kila kitu. Sasa tukija kwenye kuhoji kila kitu, hapo lazima tujiulize maswali ya msingi. Unaposema haitakiwi watu wahoji kila kitu, kwanza una maana gani? Kwa nini unajihami watu wasioji kila kitu, wakati neno la Mungu linasema zijaribuni hizo roho, msiamini kila roho? Alafu watu wanasimama wanasema kwamba elimu ya theolojia inamfanya mtu ahoji kila kitu. Swali, kwa nini asioji kila kitu? Kwa nini unamzuia asihoji kila kitu? Ni nini unataka kuficha? Kwa nini huna majibu ya hicho kila kitu? Kama hiyo elimu ulionayo ni sahihi, kama unachofundisha kiko sawa na neno la Mungu, kwa nini unaogopa na unakataza watu wasihoji hicho unachofundisha? Kwa hiyo kuna hisia hizo kwamba mtu akienda chuo cha Biblia akajifunza theolojia, kunakuwa na ugumu wa kuongozwa na Roho kwa sababu anahoji kila kitu. Lakini niwaambie watu wa Mungu kwamba wote watakaofanikiwa kwenda mbinguni ni wale wanaohoji kila kitu, ndio watakaofanikiwa kwenda mbinguni. Lakini wanaomeza kila kitu kwenda jehanamu ni rahisi, na kupoteza watu ni rahisi. Yesu mwenyewe hata kumwamini yeye na kumfuata, alituambia tukae chini tupige mahesabu ya gharama za kumfuata, tuangalie, je, tunaweza? Akatoa mifano ya mjenzi wa mnara na yule anayekwenda kupigana na jeshi ambalo hajui. Akasema ni lazima uwe na nafasi ya kufanya utafiti kujua huyo unayekwenda kupigana naye ana nguvu kuliko wewe au una nguvu kuliko yeye. Ukikuta ana nguvu kuliko yeye, nenda kapatane naye kabla hujaanza vita, maana atakupiga alafu utaona aibu. Lakini kama unataka kujenga mnara, huo mnara utaujenga kwa pesa kiasi gani? Piga mahesabu, jua kwamba pesa ulizonazo zinatosha kujenga mnara. Yaani alimaanisha ghorofa. Kama hizo hela huna, usianze kujenga, kwa sababu utaishia katikati, alafu watu watakuwa wanapita, maskini huyu mtu alianza vizuri, lakini akafika mahala akashindwa kuendelea na ujenzi. Hayo yote Yesu aliyokuwa anayazungumza, alikuwa anazungumza akionyesha kwamba binadamu anatakiwa kuhoji kila kitu ili aweze kuwa na hakika wa kila anachokitendea kazi. Biblia imewasifia watu wa Beroya kwamba Paulo alipoenda akiwahubiri habari za Kristo hawakumpokea moja kwa moja, badala yake walirudi kwenye maandiko kutaka hakika kwamba anachokisema ni sawa. Tofauti na wengine alikokuwa anaenda, yeye anahubiri habari za Kristo, wao wanamburuza, wanampinga, wanakataa, hawaingii kwenye maandiko kuangalia ni kweli anachozungumza huyu bwana au ni habari zake mwenyewe. Lakini pia wanatumia vigezo vichache ambavyo mimi naviona ni dhaifu. Kwanza, kigezo cha kwanza ni kuhusiana na Petro, mwanafunzi wa Yesu Kristo, kwamba hakuwa msomi, hakwenda shule, lakini alikuja kuwa kiongozi wa kanisa la kwanza. Na kuna mstari mmoja ambao unatumika kusema hayo, ambao ni Luka sura ya 10 mstari wa 21. Pale Yesu ambapo imeandikwa kwamba saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Lakini pia kuna mahojiano mengine ambayo wanachukua kutoka kwa Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, ambao unaeleza kwamba Mungu katika kuchagua watu wake waliochaguliwa kuingia katika imani hii, sio wengi wenye cheo, sio wengi wenye hekima ambao wameteuliwa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amechukua vitu vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu, vitu visivyokuwa na elimu ili aviaibishe vyenye elimu. Hayo mistari inatumika, lakini twende kwenye ukweli halisia. Unapomtumia Petro kama kigezo cha kutokwenda kusoma theolojia, unamaanisha nini hasa? Petro alikaa katika chuo ambacho mwasisi na mwalimu na lecturer na principal wa chuo hicho ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu, mwokozi wetu, miaka 3.5 akimfundisha elimu ya Mungu. Alafu unasema Petro hakwenda shule. Ni kweli, kabla hajampokea Yesu alikuwa hajaenda shule, lakini Yesu akamwambia acha nyavu, maana angeweza kumpa upako huko huko kwenye bahari huko, akapata upako, akamvuvia, akampa upako, alafu akaendelea kufanya miujiza na mambo makubwa na nini. Lakini alimwachisha kuvua samaki, akamwambia nifuate. Mathayo alikuwa anatoza ushuru, akamwachisha kazi ya kutoza ushuru, akamwambia nifuate. Tadayo, Yuda, Yohana, Yakobo, wote aliwaachisha shughuli zao, wakakaa pamoja naye miaka 3.5. Je, walienda chuo? Hawa hawakwenda chuo. Aliwaachisha waende shule wajifunze elimu ya Mungu. Mimi natamani na mimi ningekuwepo nikapata fursa hiyo ya kufundishwa na Mungu mwenyewe. Si vyuo vyetu hivi, kama Mungu mwenyewe aliwapeleka watu chuo akakaa nao miaka 3.5 akiwaingizia elimu ya ufalme wa Mungu. Alafu unasema Petro hakusoma. Nadhani hayo maelezo sio kweli, sio sahihi. Petro alienda shule na aliyempeleka shule ni Yesu mwenyewe, miaka 3.5 akiwa chuo akijifunza elimu ya Mungu. Theolojia ni nini basi? Neno theolojia ni neno lililoazimwa kutoka kwenye lugha ya Kilatini, likaazimwa hivyo hivyo bila kulibadilisha, na herufi zake zikiwa hivyo hivyo, lakini likiwa ni neno la Kilatini ukiliandika kwa alfabetiko za lugha ya kawaida ya kimataifa. Na pia limechukuliwa, lilitoka kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ambayo ina maneno mawili ambayo yanaunda neno theolojia. Maneno ya Kigiriki hayo ni theos na logos. Haya maneno mawili theos na logos ndio yanayotengeneza neno theolojia. Theos maana yake ni elimu kuhusu Mungu.
Logos ni mafunzo yanayoeleza watu kuhusu Mungu. Yanaweza yakawa katika andiko au katika kuelimisha kwa matamko kuhusu Mungu. Kwa hiyo kwa muktadha huo, ukisema theolojia unazungumza habari za elimu ya Mungu, tena elimu sahihi ya Mungu ndio theolojia. Katika kufundisha hivi tunaweza tukawa na maswali machache kwamba kama ni elimu kuhusu Mungu, basi iko miungu mingi, kwa hiyo unazungumza Mungu yupi? Lakini fikiri kidogo kama mtu mzima mwenye uwezo wa kufikiri na kuchambua, ujiulize swali moja kubwa: wako Mungu wangapi? Unavyofikiri wewe, Mungu wako wangapi? Utaniambia kuna miungu wengi, lakini Mungu yumkini ni mmoja wa kweli. Ukishatumia neno Mungu wa kweli alafu ukasema iko miungu mingine, maana yake ya uongo. Sasa ikishakuwa ya uongo, ukishatumia neno uongo, maana yake si Mungu, ama ni miti, ama mwezi, ama nyota, ama maplastiki ya kuyeyusha, au dhahabu, au udongo. Hivi vyote kama elimu inayotolewa inawaelekeza watu kwa ajili ya hivyo, zikiwemo dini. Elimu inayotolewa ni ya dini au inazungumzia dhehebu fulani, na wale wanaoichukua wanafiti kwenye dhehebu hilo, hawawezi kufiti kwingine. Hicho wanachokichukua, wanachosomea sio elimu ya Mungu, ama ni elimu ya majini, ama elimu ya mizimu, ama elimu ya miti, elimu ya vinyago, elimu ya uchawi. Itakuwa na jina lake. Hakuna au haitatokea mti uwe Mungu, hata kama wewe fikira zako zinakwambia ni Mungu wangu. Haitatokea kinyago kiwe Mungu. Ukitoa elimu kuhusu vinyago, hiyo ni elimu ya vinyago. Ukitoa elimu kuhusu majini, hiyo ni elimu ya majini. Ukitoa elimu kuhusu mwezi, ukitoa elimu kuhusu jua kwamba ni Mungu yule, hiyo ni elimu ya jua, sio ya Mungu. Mungu atabaki kuwa mmoja na ndiye anayestahili kuitwa Mungu. Kwa hiyo elimu sahihi kuhusu Mungu ndiyo theolojia, na hiyo ndio inayokusaidia kupima ni nini theolojia na nini si theolojia, lakini kinaitwa theolojia. Ni sawasawa na watu siku hizi, au unaitwa Mkristo wakati huna Kristo. What does it mean? Je, wewe unakuwa Mkristo kwa sababu umeitwa Mkristo? Hauwi Mkristo kwa kuitwa. Kinachokufanya huwe Mkristo ni kuwa na Kristo. Kama Kristo huna, ni wewe unasema. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua kigezo cha watu ambao hawana Kristo wanasema ni Wakristo kiwe kigezo cha kupima imani ya Kikristo.
Kwa hiyo ukisema theolojia unazungumza elimu sahihi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Endapo kinachofundishwa hakimwelezi huyo, akiwaelekezi watu kwa huyo, akimpeleki mtu kwa huyo, hicho kitu sio theolojia. Na hapo ndipo vyuo vinavyotoa elimu ya kiroho vinatofautiana. Kuna vyuo vinavyotoa theolojia na kuna vyuo ambavyo vinasema vinatoa theolojia lakini vinafundisha watu habari za itikadi za madhehebu yao. Sasa ukishaingiza itikadi za madhehebu yako, hicho unachofundisha sio theolojia, ni kitu kingine, sababu theolojia itabaki kuwa elimu sahihi ya Mungu. Ndio maana siku hizi wataalamu wamekuja na neno moja linaitwa pure theology, kwa sababu hii theolojia imeonekana kama imekuwa general, hata wasiofundisha theolojia wanachofundisha wanakiita theolojia. Inatakiwa mtu akijifunza theolojia, akitoka hapo, hata akiitwa msikitini ana cha kusema na watu walioko msikitini. Akiitwa kwenye dhehebu lolote ana cha kuwaambia, kwa sababu anamjua Mungu na ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu wa Wahindi, ni Mungu wa Waislamu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Na hata alipomtuma Yesu Kristo alimtuma awe mwokozi wa ulimwengu na aokoe wanadamu wote. Kwa hiyo elimu ya Mungu ndiyo theolojia. Sasa mtu anapokuambia usiende kujifunza theolojia, maanake usiende kujifunza elimu ya Mungu, na ina matokeo yake. Umuhimu wa kujifunza theolojia. Hizi ni baadhi ya sababu za umuhimu wa kujifunza theolojia. Kwanza, theolojia iko katika ngazi zote mbalimbali na inaanza na pale mtu anapokubali kumcha Mwenyezi Mungu na anapoamua kuokoka. Kuanzia hapo anatakiwa aanze kujifunza kuhusu Mungu. Sasa kila anachofundishwa kuhusu Mungu, kuanzia pale mwanzo anaamini Mungu, ni theolojia ndiye anayojifunza. Hafundishi kitu kingine zaidi ya theolojia. Tendo hili la kuanza kujifunza kuhusu Mungu, anajifunza theolojia kwa ngazi ya mtoto mchanga anayepewa maziwa badala ya chakula kigumu. Kwa hiyo theolojia ina umuhimu wake kutoka tangu mtu anazaliwa mara ya pili. Anachotakiwa kufundishwa na anachofundishwa ni theolojia, wala sio kitu kingine. Ukianza kumfundisha habari za madhehebu yako, itikadi zenu, sheria zenu ambazo hazifanani na sheria za dhehebu lile na dini ile na vitu gani, hicho unachomfundisha sio theolojia, ni itikadi ya madhehebu yenu. Lakini kimsingi mtu anapookolewa, anapomwamini Yesu Kristo, anachotakiwa kufundishwa kwa usahihi ni elimu ya Mungu. Ndicho anachotakiwa afundishwe. Kifundisha kitu kingine ambacho sio elimu ya Mungu, hiyo sio theology. Labda tuangalie faida za kujifunza theolojia.
Theolojia ina faida nyingi sana. Nimeziorodhesha kama faida sita. Ya kwanza, theolojia inaweka wazi umuhimu wa maandiko katika kupima fundisho lolote. Kazi kubwa ya theolojia ni kuweka wazi umuhimu wa maandiko katika kupima kila fundisho linalodaiwa kuwa la Mungu. Namba mbili, theolojia inafunua kweli mbalimbali zilizo katika maandiko ya Biblia. Ndio kazi kubwa sana ya theolojia. Inazifunua kweli mbalimbali zilizo katika maandiko. Namba tatu, theolojia inaleta kwa ukaribu maana halisi ya neno la Mungu kwa kuzingatia muktadha wa maandiko. Kitu ambacho kinapuuza muktadha wa maandiko, yaani context of the scriptures, hilo sio fundisho sahihi na sio theolojia. Kwa sababu theolojia kazi yake ni kuhakikisha yule ambaye anafundishwa kile unachokisikia kiwe kimezingatia muktadha wa maandiko. Namba nne, theolojia inatahadharisha na kuweka bayana upotofu unaotokea katika jamii na vizazi hata vizazi. Kwa maneno mengine, theolojia inalinda imani sahihi. Ndio kazi ya theolojia, inalinda imani sahihi na inatahadharisha na kuweka bayana upotofu unaotokea katika jamii toka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ili watu wa Mungu wanaposema tunamwamini Mungu, lazima wajibu swali, ni Mungu yupi? Ni Mungu ambaye si Mungu au ni Mungu ambaye ndiye Mungu? Kwa hiyo lazima kuwepo na kipimo kila kizazi kinachohakikisha watu wanasimama katika kweli ya Kristo, kama ambavyo aliwaagiza wanafunzi wake kwamba mkishawabatiza wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na akawatahadharisha hivyo, na alijua kwamba kutakuja maono, mafunuo, ndoto, na wengi watakuja wakidai wanaongozwa na Roho. Akawaagiza wanafunzi wake wawafundishe wafuasi wao kuyashika yote ambayo Yesu aliwaamuru. Na hiyo ndiyo inayoitwa theology, kuyajua Yesu aliyoamuru na kuyafundisha kama yalivyo. Lakini pia namba 5, theolojia inamfunua Kristo katika maagano yote mawili, la kale na jipya. Theolojia inamfunua Kristo katika maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Namba 6, theolojia inamfanya mtumishi kukaa katika neno la Kristo.
Teolojia inamfanya mtu kukaa katika neno la Kristo. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 15 yote, utagundua kwamba Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi